Jina la Bwana libarikiwe. Leo nadhani ya kwamba sitafundisha kwa makubwa sana au kwa mengi sana, lakini kuna yale machache ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ambayo tulianza kuyanena wiki iliyopita, na leo tunakuja kumaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki nzima niko nazungumzia kuhusu habari ya Matendo ya Mitume. Ndio kichwa cha somo, Matendo ya Mitume. Nimesema ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume mwandishi ni Luka, na ilikuwa kitabu cha mwendelezo ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo iliandikwa na Luka. Na huyu Luka alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambaye alimpenda sana Yesu na akajua vizuri kuandika habari zake. Ndio maana wakati Teofili anataka kujua habari za Yesu, ilibidi amtumie Luka, kwa sababu alijua ya kwamba Luka ni msomaji mzuri na pia katika kuandika ni mwandishi mzuri. Ikabidi Teofili akubali kuwa mwanafunzi wa Luka, na baada ya kubali kuwa mwanafunzi wa Luka, ilibidi amsutenir namna gani ambavyo anaweza fanya uandishi wa vitabu ili kwamba ajue habari ya Kristo. Na lengo la huyu gavana wa Kirumi ambaye alikuwa akiitwa Teofili, lengo lake alitaka kujua habari za ufalme wa mbinguni na imani ambayo Yesu Kristo alikuja kuipanda duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu alipofariki, kamaliza siku 3 kaburini. Baada ya hizo siku 3 alipofufuka, kamaliza nyingine siku 40 akijitokeza tokeza na kufanya miujiza, ilibidi apae kwenda mbinguni. Na alipopaa kwenda mbinguni, ilibidi Teofili aambie Luka, kama Bwana wenu amepaa kwenda mbinguni, nataka sasa kujua maisha ya hawa mitume ambao waliobaki itakuwa ni maisha ya aina gani? Je, watasimama katika imani? Je, watasaliti imani? Je, watatembeza injili namna gani? Kwa sababu Teofili alijua habari za Yesu. Teofili alijua kazi ambayo ilimleta Yesu duniani kwa sababu alikuwa ameandikiwa. Sasa kataka kujua kwa nini Yesu wakati anaenda anaacha mitume. Sasa ni lengo gani ambalo Yesu aliacha anapanda ndani ya mitume ambalo atakalo likamilisha hapa duniani? Ikabidi amwambie Luka, chukua sasa kazi ya kuanza kuniandikia maisha ya hao mitume ambao waliobaki. Luka akaanza kuandika moja na nyingine, mbili na tatu, na alipomaliza ilibidi atafute jina ambaye atakayepatia hiki kitabu. Na katika kutafakari kwake jina, akakipatia hiki kitabu jina ambaye anaitwa Matendo ya Mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Najiuliza, kwa nini Luka asiandike maneno ya mitume? Kwa nini asiandike utakaso wa mitume, lakini akaandika Matendo ya Mitume? Luka alikuwa na ufunuo ya kwamba ya kujua baada ya sisi kuna kanisa nyingine ambaye inakuja nyuma yetu, na kanisa hilo sisi tutakuwa kama misingi na wao watakuwa kama matofali, wakati Kristo anamalizia kuwa kichwa cha kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni tabia gani ambayo mitume walikuwa wanayo ambayo unaikosa wewe na mimi katika kanisa la leo? Tabia ya kwanza ambayo mitume walikuwa wanayo, walikuwa ni watu ambao walipenda sana kumshirikisha Mungu katika mambo yao. Hawakuwa watu ambao waliotembea kwa unafiki, hawakutembea kwa majigambo, hawakutembea kwa kujiona ya kwamba wako bora, lakini walipenda kumshirikisha Mungu katika mambo yao. Ndio maana wakati wanafanya habari ya kuchagua mtu ambaye atakayechukua nafasi ya Yuda, ilibidi waweke watu mbili mbele. Wakaweka ndugu ambaye alikuwa akiitwa Yusto na wakatia mwingine ndugu ambaye alikuwa akiitwa Matia. Wakamuomba Mungu, akamwambia, wewe ujuae mioyo ya watu hawa, tuoneshe ni nani ambao naye. Jina la Bwana libarikiwe. Swali linakuja, katika maisha yako ya wokovu, katika maisha yako ya uamini, katika maisha yako ya Ukristo, unamshirikisha Mungu katika mambo yako?
Unamshirikisha nani katika mambo yako? Leo kama ndoa zinakwama ni kwa sababu mwanzo ya ndoa nyingi misingi yake haiko ndani ya Mungu, lakini iko ndani ya tamaa. Ulimuona mtu tu ni mchumba, sijui mwanamke, binti, mvulana au msichana, amependeza tu kwa macho, ukasema nafaa kuwa mke, ukamweka ndani ya nyumba. Mwisho wa siku kule mbele ukaenda kuwa ni laana. Umeokoka lakini unalalana mtu mwenye anakutapikiaka pombe busiku, anakuvutia sigareti kwa masikio, na ukitaka ombe na kuwa sajaribu. Iko sawa vile laana, haukumshirikisha Mungu. Ni laana wewe umeokoka usiku ya 23h, parce que mtu ambaye anayevuta sigareti ni mtu ambaye hata masaa siku nalia anaweza toka. Anaweza kutuma wewe bibi yake zero anakuambia uende kwa voisin de gongo niletee sigareti. Na ukiongeza pima katala au utatoka hapa na kuonesha niko, haukumshirikisha Mungu. Wengine biashara inakwama kwa sababu katika biashara yao hawakumshirikisha Mungu. Kazi zote ni nzuri mtu wa Mungu, lakini ni mbaya kama hukumshirikisha Mungu, kwa sababu kule mbele unapoenda kuna nafasi utafika utakwama. Hatujaitwa sote kuwa wafanyabiashara wa kuchuuza sijui tunaweza tukasema ya kwamba madiver. Hatukuitwa si bote kuwa wachuruza mapapa, hatukuitwa si bote kuwa wachuruza weshe, hatukuitwa shibote. Kila mtu iko na kile ambacho Mungu alimuitia na kigusa kile anapata mafanikio, lakini kwa sababu hamshirikishaki Mungu unakwama. Ukisikia ushuhuda za wengi, kuna mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba tokea nianze fanya biashara siyapataka faida, naingiza hasara kila mara. Huenda ni ulozi wa jamaa, huenda ni wachawi ndio ambao wanaonifuatilia. Swali ujiulize, eske ule ulozi uko na uhakika nao na umeuona? Biashara ambao unaofanya ni Mungu ndiye ambaye aliyeruhusu ifanye au umefanya ambayo iko tofauti? Kwa sababu tu nasikia hizi siku watu wakiingia ndani ya maesansi wanapata faida, na mimi niende, unaenda zinaenda omba. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ndani ya makanisa zetu zingine kanisa wanafunga kabisa milango kwa sababu sio watu ambao wanaomshirikisha Mungu katika uteuzi wao wa kuwatia watu katika nafasi zao. Unamkuta mtu tu kwa sababu anaweza kuwa sijui na jina, anapewa nafasi ya walimu, anaweza kuwa na jina, kesho unamsikia ya kwamba ameshakuwa ni nabii, sijui kwa sababu ana fedha, kesho unamsikia ameshakuwa nani. Swali la kujiuliza, umeweka huyo mtu ni kwa nafasi yake au umebandika tu? Jina la Bwana libarikiwe. Kesho nafunga kanisa, unasikia eti mtume kabebesha mimba, sijui mtume kazulumu fedha za watu, sijui sikia mtume sijui kafanyaje, kwa sababu ulibandika bandika tu kwa sababu ya muonekano wa nje wa macho. Huenda nafikiri mitume wangeliangalia kwa muonekano wa nje wangemchagua ndugu Yusto, wangelichagua, lakini wakajua tukiangalia wa nje tutafeli, tuangalie wa ndani. Unaangalia kwa wapi mtume? Umeokoka lakini unakuwa kama mtu ambaye hajaokoka. Umeokoka lakini unatembea kama mtu ambaye hajaokoka. Hiyo yote ni kwa sababu katika mambo yako haumshirikishaki Mungu, na hii inakuwa inaleta hasara. Hili ni jambo la kwanza. Waliokuwa wiki nzima nadhani walifaidi. Muda wa kurudilia rudilia ni kupoteza muda. Jambo la pili, mitume walikuwa ni watu ambao waliishi kwa moyo mmoja. Walijifunza kupendana, wakaishi kwa ushirika, wakagawa mali zao. Yaani aseme waliuza vitu vyao wakamgawia kila mtu sawasawa na haja ya moyo. Lakini leo ukichunguza kanisa ya leo ni vigumu sana kupata mtu ambaye, yani ni vigumu kupata kanisa ambalo linaishi kwa moyo mmoja. Ni vigumu upate kanisa linaishi kwa moyo mmoja, ni vigumu. Leo maanguko ya mwingine kwa mwingine ni sherehe. Mwenzako akianguka inakuwa ni sherehe. Wewe ukianguka na wewe kesho naye sherehe. Yesu atuhurumie sana. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni watu ambao walikuwa washuhuda.
Walishuhudia neno, walishuhudia yale ambayo Kristo aliyoyafanya kwao. Tuliitwa kuwa washuhuda, mtu wa Mungu. Wakati bado hujakuwa shuhuda katika wokovu wako, tambua kwamba wokovu bado haujafika. Ilibidi watangaze kile ambacho walikiona ndani ya Kristo na kuwatangazia watu. Ilibidi watangaze kile ambacho Kristo alifanya ndani ya maisha yao, wakawatangazia wengine. Unajua kwa nini walitangaza habari ya ufufuko? Unajua kwa nini walitangaza habari njema ya kuja kwa Yesu? Maana walianza kwanza kuona kwa Lazaro. Wakasema kama mtu ambaye amekufa na amemaliza siku 4 ndani ya kaburi amefufuliwa kwa neno moja tu la kuambia Lazaro njoo, huyu mtu haiko wa kawaida. Ikabidi wawe washuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Muda unaenda, nataka kuingia kwa somo la leo. Somo la leo nataka kuzungumzia kuhusu kusulubiwa pamoja na Kristo. Mitume walikuwa ni watu ambao waliokubali kusulubiwa pamoja na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye bado haujakuwa tayari kusulubiwa pamoja na Kristo, tambua ya kwamba bado hasara ingali juu yako. Yesu atusaidie sana. Nahitaji wasomaji wawili. Msomaji wa kwanza atachukua kitabu cha Wagalatia sura 2 mstari wa 20. Msomaji wa pili atachukua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 16. Wagalatia sura 2 mstari wa 20. Tuwe wima kwa kuheshimu neno la Mungu, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amen. Aliyepata kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 16. Ndiyo, chukua microphone.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake wa 3:16, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu, kwa sababu Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, nasi imetupasa kutoa uhai kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya hao ndugu. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuzungumzia kuhusu habari ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Paulo kwa kitabu cha Wagalatia sura 2 mstari wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hasemi tumesulubiwa, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wokovu ambao tulioipokea, wanafunzi ambao tuliopokea, Ukristo ambao tuliopokea, haiko Ukristo ya wengi, bali ni Ukristo wa upekee. Ukiona ngali bado ndani ya wokovu, wokovu wako ngali bado ndani ya watu, tambua ya kwamba bado haujafika. Paulo akajua hili, akasema seme nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Licha ya kusulubiwa kwangu sikufa, licha ya kusulubiwa kwangu sikupotea, lakini niko hai ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati ungali mtu ambaye uko mahala hapa, imani yako ingali bado ndani ya watu, imani yako ingali bado ya kufuata watu ndani ya migongo, tambua ya kwamba bado wokovu kamili haujafika. Imani ambayo tuliyoipokea ni ya upekee, wokovu ambayo tuliyoipokea ni ya upekee. Ndio maana akasema aseme siku ile watakaoingia watakuwa ni wachache, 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 sio wengi. Ndio maana wokovu inatuambia ya kwamba lazima katika njia yako ya wokovu jaribu kuchunguza unatembeaje na Mungu. Yesu atusaidie sana. Chochote ambacho unachofanya, hatua yoyote ambayo unayofanya, Kila kitu ambacho unachokifanya hapa duniani katika mwili wako, sema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Shika hivi vitu vitatu na baada ya hapo niingie kwa somo. Paulo akisema ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Ina maana kama Kristo alikufa ilibidi Paulo akufe. Kama Kristo alifufuka ilibidi Paulo afufuke, na kama Kristo anaishi mpaka leo ilibidi Paulo naye awe hai. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka nikiongelee saizi, unajua mtu akifa, mtu ambaye anaitwa akifa, yani mtu akifa, jambo la kwanza ni mtu ambaye hawezi ongea. Mshaenda kwenye msiba wote mkakuta maiti naongea, mnaweza mkaisemea maneno ya uongo iko pale kimya, mnaisemea ya ukweli iko pale kimya, mnainyota iko pale iko haitasema. Na Ukristo ambao tulioupokea unafananishwa na kufa ndani ya Yesu na kufufuka na Yesu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanaweza sema masemi juu yako, usiwe wa kwanza kurudisha masemi maovu. Leo tuna Wakristo ambao wanawalaani wengine, tuna wengine ambao wanawasemea wengine maovu, wanawasemea wengine mabaya, kwa sababu ni watu ambao hawajakufa. Ukiona ungali unasema mingi mingi, unaonajiita ya kwamba umeokoka, bado hujaokoka. Baba, wokovu ni kufa. Wokovu alikumfuata Kristo, ulikubali kufa. Ndio maana mwimbaji akasema seme kuishi ni Kristo na kufa. Yesu atusaidie sana. Jambo la pili, maiti huwa haisikiaki. Banaweza leta maneno ya voisin yako kwako, jifanye kama hujasikia ile maneno, kisha tumia usemi kwa kumpatanisha yule ndugu ambaye aliyetaka kuchafua mwingine. Mwambie mtu mzima sio yule ambaye anaenda kuwachafua wengine, bali ni mtu ambaye anayependa kuwakutanisha wengine katika hali ya upendo. Wewe unakuwa ni mtu kila neno inakuwa unaisikia. Mtu fulani amekuteta, unakuwa wa kwanza kuwashiri, hauna uhakika. Mtu fulani ameiba mali zako, unakuwa wa kwanza. Sijui mtu fulani amekufanyia hiki. Nadhani kuna dada mmoja ambaye mchungaji alifanya kitu cha maana sana kwa kumtoa nje. Nafikiri kuna mwingine ambaye anaweza toka hapa anamwambia, unajua sasa ile sasa alikutoa nje mama, mtu fulani alisema hivi na hivi juu ya, lakini kama umekufa huwezi sikia. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, maiti huwa haionaki. Ukikuwa ungali mueglize bado unaonaka onaka madhaifu ya wengine, haujaokoka. Ukikuwa ungali ndani ya kanisa unakuwaka wa kwanza kuwafuatilia wengine, wokovu haijafika, ulifuata watu wa kufuata Kristo, na wakikutia katika orozo natoka kuwa memba wa kanisa, haujatoka kuwa mtu ambaye ameokoka. Mtu ambaye ameokoka haonaki vyenye anasema, haonaki madhaifu ya wengine, lakini anaonaka Kristo. Ndio maana Kristo akasema seme, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Ina maana kila mtu ambaye alikuja kwa Kristo alikuja na mizigo. Sasa wewe kuliko mfate Kristo na mizigo yako, unaanza kufata wengine na mizigo yao. Yesu atusaidie sana. Ufuate wengine na mizigo yao. Sasa mizigo yao inakuhusu nini? Njia zao zinakuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio magumu ambayo tunayo kwa kanisa la leo. Mabadiliko yanakuwa nguvu kwa sababu watu wamekuwa ni watu ambao wanaofuatana kwa migongo. Fulani amefanya hivi na mimi nifanye. Kuna kanisa moja liko Nairobi. Mchungaji alienda kwa bahati mbaya, sijui kama kwa majaribu, sijui, akabahatika kupiga mimba nje wakati ana mwanamke. Yesu atusaidie. Mimi sijui ilikuwa ni kwa nini. Baada ya hapo wakamletea kakuwa na wanawake hawa, kisha kanisa wamoja wakatoka afu wengine wakabaki.
Na wakati wale waliobaki wanapokuja kuulizwa, mko na uhakika ya kwamba lile kanisa linaenda mbingu? Maana mchungaji wenu sana wanawake hawa, na nyinyi mtakuwa na wanga? Wakamwambia, ndugu, sisi tulipookoka hatukumfuata mchungaji, tulimfuata mchungaji mkuu ambaye ni Yesu. Kama mchungaji wa hapa anaweza kwama kwa madhaifu, sisi htukwa, tunasonga wapi? Sasa kwa nini kukwama kwa sababu ya madhaifu ya wengine? Huyu fulani alikuwa mwimbaji akabeba mimba na mimi nibebe mimba. Huyu fulani alikuwa mwimbaji akabebesha mimba na mimi nibebeshe. Alikuwa mwinjilisi na mimi nikuwe vile vile. Yesu aturumie sana. Inakuwa ni hasara. Inakuwa ni hasara. Afu jambo la nne, maiti huwa haitembeaki. Unajua tulipokuja kwa Kristo tulikuja kirahisi, lakini tunapofika kwake hatufanyaki vyenye tunataka, tunafanyaka vyenye Kristo. Ina maana unaanza kuchunga mguu wako kutembea vile ambavyo Kristo. Sasa wakati mtu ambaye ameokoka na amejiita ya kwamba nimekufa ndani ya Kristo, lazima anatembea sawa sawa na Kristo. Petro akaambiwa, hata kutembea yako Bwana Yesu pa huko unapiga. Sisi tunakatala sasa, wewe ulikatala na kinywa, tunasema hata kutembea unafanana. Ulizie jirani yako unafanana na Yesu. Atusaidie sana. Nahitaji kusoma sana andiko leo. Wiki nzima nimetumia kama andiko mbili. Kwa hiyo kama haukufi ndani ya Kristo, ni vigumu sana kumpendeza Mungu. Kumpendeza, yani kumfanya Mungu apende. Ni vigumu kama haukufi ndani ya Kristo. Ni vigumu kumpendezesha. Tusikie andiko. Waraka wa kwanza Yohana. Okay. Yohana wa Injili sura 12 mstari wa 24 mpaka 25. Tusome katika jina la Yesu. 2 na 4 nasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu ambayo tuliyoipokea inafananishwa na mbegu. Maisha yako ya Ukristo inafananishwa na mbegu. Sasa mbegu kama haijakufa haiwezi kazaa wala haiwezi kujizidisha. Lakini inapoanguka ikafa, iamkapo mbegu hii inaamka ikiwa na mbegu. Sasa katika maisha ya Ukristo, Yesu alitufanya kuwa mfano wa mbegu, na kile ambacho kilichotiwa ndani yako ilibidi kwanza kife, ili kwamba kesho kiwe ushuhuda wa kufufua wengine. Sasa kama haujakuwa mtu ambaye haujafa bado ndani ya Kristo, ni vigumu sana kuwaleta wengine kwa Yesu. Yesu atubariki sana. Kama haujafa mfano wa mbegu, ni vigumu kufanya agizo ambalo Kristo alilokupa. Acha nikupe kitu kimoja leo asubuhi. Adui wa kwanza wa maisha yako, kabla haujaanza sema wachawi, kabla haujaanza sema shetani, adui wa kwanza wa maisha yako ni mwili wako. Yesu atusaidie sana. Adui wa kwanza wa maisha yako ni mwili wako. Ukiona bado mwili ungali unakupelekesha ndani ya wokovu, haujakufa. Ni adui wako wa kukuima uzima. Akasema seme mtu akipenda nafsi yake ataiangamiza, na atakayeiangamiza ajili ya mwana wa Adamu ambaye ni Kristo Ataisalimisha katika ulimwengu huu na hata. Unajua maana ya kupenda nafsi? Kabinti kadogo kadogo ka miaka 12 kakijiangalia tu kanasema na mimi nishakuwa mzuri. Ukikaingilia katika hesabu, sijui kama ndio wanaitwa wachumba kama ni wapenzi, ana zaidi ya 6. Na huyu akianza kuishi haya maisha, jambo la kwanza anaua maono yake kwanza. Maana kipigwa mimba maono haiwezi tembea. Akizaa katika miaka ya chini hawezi fanya kile kilichokuwa mwanzoni ndani ya akili yake. Jambo la kwanza nasema ya kwamba vizuri, Mwili unaanza kwanza kukupotezea maono, baada ya hapo nakupa hasara ya uzima wa milele, inakupa hasara. Huyu binti katika hii maisha akianza hivi ni vigumu kutulia ndani ya ndoa, na wakati unaishi dhambi uzima haumo. Wewe binti wa miaka 12 una sijui wapenzi 18 au 10 tuseme wakiwa wadogo 6, na wote tayari wameshajua mwili wako. Ina maana wote ni waumeza. Hapo hata ombe hakuna ndoa, ndoa iko. Unasumbua wachungaji, kwa nini tuombe ndoa wakati ndoa umeshajiombea mwenyewe nyumbani kwenu? Ni mvulana mdogo na miaka sijui 20, hujapanga maisha yako ya kesho, utapanga namna gani ambavyo unavyotembea. Wewe unasumbuka kutafuta nguvu za kiume, unazitafutia nani? Unajua kuna vitu vingine ambavyo huwa kwangu ni kama vinanikwaza. Wanapokuona wengine wako busy kutafuta fedha, wengine wako busy kwa kusoma, wengine wako busy kwa kuangalia namna gani maisha ya kesho yanaweza kuwa. Wewe huko unakimbiana sijui nyuma nyuma ya majipe ya wabinti wa wasichana. Huyu unasema huyu kamemo hata ule mwingine. Unasema huyu kamemo hata ule mwingine. Kisha unasema hii masiku nguvu zangu zimeshapunguka vrema. Ukigonjwa shida. Wewe unawazia ukibebesha mimba kama 5 na hauna kazi, centrale itakulogota. Ndio maana wengi ni majambazi, wengi ni vibaka. Maisha inakuja nguvu kwa sababu mwili uliwatenga na upendo. Yesu tusaidie sana. Hizi pointi tatu ambazo zinaweza zikakusaidia ndani ya wokovu wako. Pointi ya kwanza, ukihitaji kuuisha mwili wako ndani ya Kristo, jambo la kwanza, jifunze kukimbia pesa. Pesa nadhani ya kwamba watu wengi watasema kuko fasiri kuna kupeleka. Pointi ya kwanza, jifunze kukimbia pesa. Unajua wakati ungali mdogo mdogo ndani ya wokovu, tamaa ina uwezo wa kukufanya utamani vitu ambavyo viko nje ya uwezo. Ndio maana nakuta wengine wa vijana wadogo wadogo walishakuwa wachundere, wanatabiria mtu frere, naona nyoke iko mbele yako, najui nyoke fanyike hivi, toa sadaka ya ota. Yesu atuhurumie sana. Unawakuta wengine kwa sababu sijui na ndani ya manyumba wameolewa hawajaolewa. Unamkuta hata mama ambaye ameolewa, mume wako alikosa kukununulia sijui sipa, alikosa hata kukununulia ile nguo yenye kuacha ya moyo wako, alikosa selo uwezo wake. Wewe unaenda toka nje juu ipate, unapata faida gani? Unapata faida gani? Kila mtu alipewa sawa sawa na uwezo wake. Acha nikwambie ya kwamba mbuzi hawezi tamani kuwa kama ng'ombe. Ndio maana mbuzi anaweza akakula hata masaa mawili akashiba, lakini ng'ombe anaweza anzia asubuhi mpaka jioni. Ukiangalia vizuri tuko humu, kila mtu yuko na sura yake. Na gisi tuko na sura, kila mtu yuko na sura tofauti, na ndivyo Mungu alitutofautisha. Na katika uwezo ni hivyo hivyo, Ukihitaji pesa, tumika kwa nguvu zako. Ndio maana kaambia Adamu, takula kwa jasho. Tumika kwa nguvu zako, tapata pesa, Na hapo pesa ile utajua namna ya kuitumia, kwa sababu uliipata kwa kutumia. Lakini ya bure hauwezi ukaitumia kwa mipangilio. Utaitumia tu ovyo ovyo, unajua ingine itakuja. Unajua wanajeshi wao wanatumiaka tu pesa ovyo ovyo, wanajua nyingine zitakuja. Makahaba wanajua kesho nyingine zitakuja, wanatumia. Lakini mtu ambaye ameokoka anajua hizi ambazo nimetafuta lazima niweke akiba, maana sijui ya kesho. Usikuwe mtu mbio mbio wa kukimbia sema nilikuja kwa Mungu nitapata pesa. Prinsipe ya pesa ni kutumika, frère. Nikuja kwa Mungu tu akaniombea pokea gari. Prinsipe ya gari ifo kwanza kuwe na pesa, kisha ile pesa ndio ende uze ile gari. Watakupatia gari itoka wapi? Depuis muokovu wako huko ulishaona mbingu inapasuka, franga zikamwangika. Yesu atusaidie. Jambo la pili, jichunge sana na kitu ambacho kinachoitwa nguvu. Nikisema nguvu, madaraka. Kuko wamoja wanapoinuliwa kabla hawajakuwa hata na majina, wanakuwa na kiburi. Haunijui niko nani mwa ile kanisa. Mimi naweza tumana batakutenga. Mimi naweza doga. Sitajiuliza watu wengine. Mimi naweza tumana bata. Mimi nikisema bakutoe kwa ile kitu naikalaka bakutie kule nyuma kwa protokolo na kuwa wengi wanakufa mapema. Mungu akianza ona kwa kitu kidogo tu umejiinua, akikufanya kwa kikubwa utawaangamiza watu. Ndio maana wengi hawapati. Hizo omba sana lakini hatuwezi pewa sibo kwa sababu ya nia zetu. Nia ni mbaya. Na hii ni maovu, na kiletacho hicho ni mwili. Mwili inaweza tamani uvale gisi mwae yako haiko. Mechunga wakati wako tumiko tavalaka gisi unapendaka. Wakati unapewa madaraka, wewe unajua leo Kongo mtu mmoja juu ya cheo sijui anaweza tamani akuwe president, kuna uwezo wa kusakrifia hata Sud Kivu mzima bapotee hahangaiki. Lakini sisi ambao tuliookoka haupaswi kupewa yani cheo tu cha uongozi wa kuongoza kwaya. Kuongoza tu kwaya umeshakuwa na kiburi. Ukipewa uongoze kanisa, si watu wote utawaangamiza. Afu kitu cha tatu, wanawake. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha tatu ni wanawake. Wanawake lazima mjifunze kujitenga mbali nao. Tunaposema wanawake hatusemi tu juu ya habari ya zina. Katika wanawake kuna Madelila, katika wanawake kuna Majezebel, katika wanawake kuna Abigail. Kuna wema na kuna wewe. Jitahidi tu, ungali binti, ungali kijana, kila fia ambayo naye muona wewe unamuona ni bora tu, kaa pembeni yake. Kesho ni kaburi ya kukuingiza kwenye huduma yako huko tu, kwa sababu unaona upako na chemka chemka, kwa sababu unaona ya kwamba ni kama vitu vinaitika itika, wanaanza kujileta leta, naona jisogezo, naenda angamia. Yesu atusaidie sana. Tukubali kufa, tukubali kuisulubisha miili pamoja na Kristo. Waliofanya makubwa ni wale ambao waliokubali kufa. Waliofanya makubwa ni wale ambao waliokubali kutupwa. Waliofanya makubwa ni wale ambao walikubali kukataliwa. Kama hujakufa huwezi kuwa na ushuhuda wa kumzaa mtu kwa Kristo, hakuna. Utaleta nani wakati wao hujakufa? Wewe peke ungali hai Mkristo, wewe peke, yani ndani ya Kristo uko hai. Haujakufa. Sasa utazala. Ilibidi Kristo akufe ili kwamba zae. Kristo alikufa alizaa nini? Hatupo leo. Yesu tusaidie sana. Kufa inafananishwa na kutupa. Yaani unaenda tupwa. Wakati mtu anazaliwa ndani ya tumbo la mama yake kule leba, huwa anaokotwa. Ndio maana analetwa mikononi mpaka nyumbani. Lakini akifa huwa anapelekwa mikononi na kwenda kutupwa kwenye shimo. Sikiliza pointi ambayo nataka niongee hapa. Nampenda mtu mmoja ambaye anaitwa Yona. Yona zorube na tomboka ndani ya bahari.
Kila mtu anaomba Mungu wake, Yona analala. Kisha wakaenda wakamtingiza. Wakamwambia una nini wewe ambaye unayelala? Mbona wengine bako naomba Mungu wao, wewe? Sikiliza ufunuo wa Yona. Yona pale alikuwa akilala, alijua ya kwamba bakinitupa humu mubahari, bahari inafanya nini? Inatulia. Sasa mie nikijitupa mi peke, Mungu hatafutaki mtu mwenye alijitupa. Mungu anatafutaka mtu mwenye alitu. Akawaambia ninyanyueni mimi kisha nitupeni. Wakati Yona anatupwa ndani ya bahari, ni mfano wa mbegu ambaye ilimaliza siku 3 ndani ya tumbo ya nyangumi. Wakati inapomalizika siku 3, ilibidi Yona achomoe kichwa. Na wakati anachomoa kichwa, kwa taifa la Ninawi inakuwa kama ushuhuda. Wanasema Mungu ambaye alimtoa huyu ndugu ndani ya tumbo ya samaki kwa muda wa siku 3 anaweza kutuokoa na sisi tuache maovu yetu. Yesu tusaidie sana. Aliyetupwa ndiye ambaye anayeokotwa na Mungu. Kubali utupwe na familia kwa ajili ya Kristo. Kisha familia kisha upendezeshe Mungu. Sikiliza, aseme wakawapendezesha watu na Mungu, na Mungu akalizidisha. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Familia kuna wakati inaweza kuwa blockage kwa kazi ya Mungu. Ukitaka twenda wende imba. Anamwambia ukiongeza toa tu miguu hapo rudie ndani, yani kule kukanisa, na hautarudiaka tena. Yesu atusaidie. Kubali kutupwa na familia, kubali kutupwa na ukoo, kubali kutupwa na jamii kwa ajili ya Kristo. Yale mateso ambayo unayoyapitia leo kesho yanakuwa kama ushuhuda kwa wale wengine ambao bado wale ambao hawajiamini, wanapoona yale ambayo Mungu ametenda juu yako kupitia imani ile wanazaliwa. Ina maana ndani yako unakuwa ni mbegu ambaye inayezaa watu. Kristo alikuwa ni mbegu, na alipokufa na kufufuka ilibidi atuzae sisi. Wakati huo na sisi tunajua kwamba kama Kristo alikufa na kufufuka, hata sisi na sisi tukufe leo, tunakuwa ni sehemu ya mbegu ambayo itakayo sababisha wengine ambao wako nyuma yetu wafuate imani ambayo tulioitembelea. Huko hapo, yani kufa ni vigumu sana. Mtu wa Mungu, kama haujakufa ni vigumu sana kuipendezesha huduma yako. Huduma ya wengi inakwama kwa sababu hawakukubali kukufa. Katika habari ya Matendo ya Mitume, mitume walikubali kufa kimwili na kiroho kwa ajili ya Kristo. Walijitahidi katika hatua zote ndani ya wokovu, maana walijua hakuna wokovu mwingine ambao paswao kutuokoa sisi isipokuwa huu ndani ya Yesu. Sasa kama tunaweza kaa leo ndani ya makanisa, kila mtu anajiangaliaka yeye, kila mtu anafanyaka vyenye anapenda, maana hatuyookokaka. Hawezi maliza mwaka hauyaletaka hata mtu huyu. Hawezi maliza mwaka na ushuhuda wako, yani haukuitwa kushuhudia wale wenzako ambao wameamini. Umeitwa kushuhudia wale ambao hawajamwamini, ili kwamba nao waamini na katika kuamini waishi wokovu. Tusome kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 27, tunasoma katika jina la Yesu. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Paulo alikuwa mtu ambaye aliyeutesa mwili wake na kuutumikisha, asiwe mtu wa kuwahubiri wengine, kesho mwisho wake yeye akaja kukataliwa. Mtu wa Mungu, mwili haupaswi kukuongoza, bali wewe ndiye ambao unapaswa uongoze mwili. Magumu ni kwamba leo tuko na watu ambao miili bado ingali na waongoza.
Mili ingali bado inawashurutisha kufanya maovu ambayo hawangelifanya. Yesu atusaidie sana. Katika habari ya kutesa mwili, tambua ya kwamba kama haujajua bado kuongoza kiungo chako cha macho. Unajua watu wengi hawajawahi jua. Dhambi ya kwanza inakuja kupitia kuona. Mbele mtu aingie ndani ya dhambi lazima aanze ona. Mungu anamwambia Abraham katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14, aseme baada ya Abraham kuwa ametengana na Lot, ilibidi Mungu amwambie aseme, tazama sasa kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, nchi ionayo Abraham ndiyo ambayo nitakayo. Yesu akasema nini? Aseme taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa ovu, mwili wako wote unakuwa. Kama hujajua kuongoza macho yako, ni vigumu kusimama katika wokovu. Ndio maana nikakwambia kwamba mtu ambaye aliyekufa ni mtu ambaye haonaki. Umeokoka mtu wa Mungu, haiko kila kitu njoo unapaswa kukiangalia. Umeokoka mtu wa Mungu, haiko kila kitu njoo kinaweza kuwa chema mbele ya macho yako. Haiko kila kitu. Unashinda sijui Facebook, WhatsApp, unashinda wapi? Uko nashinda uko naangalia mitindo ya mavazi, sijui mavazi ya aina gani. Uko nashinda unaangalia wanawake ambao wamebanisha, wengine wako utupu, na ndani ya macho yako siku baada ya siku mnaingia maovu na kuzama katika wokovu inakuwa ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko humu. Kwa hiyo mtu ambaye aliyeokoka na kukubali kuutesa mwili wake ni mtu ambaye anayeongoza macho yake. Hautaona kila kitu. Vingine utakuwa saa vile uliona na haukuona, unavipotezea. Kitu ambacho kinaleta watu leo waishi maisha ya kuigaiga ni kuona fulani anavalaka hivi na mimi nivale hivi, fulani anatembeaka hivi na mimi nitembee hivi, fulani anajinyongaka hivi na mimi nijinyonge, fulani sijui TikTok anakuwaka hivi na mimi nikuwe hivi. Uko unaingiza hasara. Yesu atusaidie. Uko unaingiza hasara na bado wokovu kamili hau. Jambo la pili, mtu ambaye aliyeokoka na kukubali kutesa mwili wake kwa ajili ya Kristo ni mtu ambaye anayekubali kuongoza kinywa chake. Kuongoza. Lazima uongoze kinywa chako katika maneno ya haki. Ongoza kinywa chako katika maneno ya ushuhuda kwa kushuhudia wengine, katika maneno ya kuwafariji wengine, katika maneno ya kuwajenga wengine, hapana ya kuwabomoa. Wewe ungali humu ni mtetaji, unateta watu hovyo, unachamba watu hovyo, ndani ya kinywa chako mna matusi mpaka mwenye akikusikia anasema mwenyeko nao ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, liko naenda mimi maana naenda maliza, kuna bakia andiko moja sababu ya muda. Jambo la tatu, lazima ukubali kuongoza kiungo chako cha siri. Umeokoka sio kila mtu ambao unaweza kumvulia manguo yako, no. Umeokoka sio kila mtu ambao unaweza tembea naye. Umeokoka bado makahaba ungano wavulia mikanda. Umeokoka bado msichana hujaolewa wanaume za watu. Umeolewa sijui unawavulia vijana manguo. Baba ambao na familia tayari na wajukuu, tubinti twa miaka kama 14 bado tungali tunaona kiungo chako cha siri. Tunaenda wapi? Yesu atusaidie sana. Kwa lazima tuwe watu ambao tunaongoza. Na hivi vitu niko nakupatia hapa, maombi haiwezi ongoza macho. Maombi haiwezi ongoza kinywa. Maombi haiwezi ongoza kiungo cha siri. We mwenyewe ndio utaongoza. Ndio maana wengi wanakuambia seme nilienda. Sikia Paulo anasema kwa Warumi sura 7, nilipendalo silite, lile ambalo nisilolipenda ndilo ambalo nalo. Akateseka vile, iko naomba, iko naomba. Mesa siku Alipataka ufunuo kujua no, ilifo minjo ni kontrole kiungo changu, kisinipeleke minjo nikipeleke, akapata ushindi. Kuna mtu aseme amen? Tuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati umeokoka, wakati unautesa mwili wako, kubali kuongoza kiungo chako. Usikiache ovyo ovyo, maana kinaheshimisha na kinadharaulisha. Kinaheshimisha kwa wale ambao wako ndani ya ndoa, kinawadharaulisha kwa wale ambao wako nje. Wewe wakisikia tu kuko mama sijui alikuwa mjane au iko na bwana, bwanake aliendaka safari, jeune garçon ameokoka, sema ulimtia mimba. Ungalifie huko mkanisa unaimbaka upako iko mingi, papa wana manuke sita ndio walikubebesha mimba. Juu ya tuma frite na tuma twist. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, mtu ambaye aliyeokoka ni mtu ambaye anayeongoza mguu wake. Mimi nimeokoka, siwezi nikaenda ndani ya nyumba ya waganga wa asili kisha wanifulamishe, sijui wanipigishe, wanivulishe viato, anza sema ndani ya vuchungu. No, no, haujaokoka. Mguu wako uchungu, anasema hapa siwezi enda huku nyumba za waganga wa asili na baki. Jana kuna mtu ambaye alikuwa ananiita Sange. Huyu nikaenda muangalia kule. Na wakati narudi wakatuambia Kavimvira masasi naanza. Samontari mwalikuwa na shi. Tulikuwa watu watatu. Kumbe yeye mwenyewe anatembeaka na tumadawa. Nikakiona nashimamisha kwanza. Nikamwambia ndugu biko hae. Mchunge kwanza ni vale mzuri. Hii. Basi wakati tunakaa pale anatoa bandage iko wako mairizi mairizi anachia mkifua. Anakamata tu mafuta anajipaka, kisha anasema na mwe mjipakala, anapakala na moto. Tukasema mimi naweza ingia na mimi natoka, pasikia ahadi yangu ingali ya mingi, siyafanya kazi kubwa ambayo Mungu hata niingie mwa mashini gani, risasi inaweza niingia ndani ya mwili me kama Kristo hayasinye sheki ya kusema niende mbinguni siwezi. Wale wengine sasa walisikia vile wakasema, anashi hapana, tuende. Tukaenda tukafika hapa Uvira hakuna. Sasa nafika sasa yeye na vile virisi vyake akaanza sikia. Jina la Bwana libarikiwe. Hatupaswi kuwa tumeokoka lakini miguu yetu, sijui kama nakawia hivi itakuwa ni nyota ilishachezewa, niende nawisha mikoshi. Na wewe na kimo yako na buzee yako na bujene yako mabasi za waganga wa asili. Tunaenda wapi kanisa la Bwana? Tunajiita ni matendo, tunajiita ya kwamba tuko miongoni mwa watu ambao wanaoifuata mwenendo ya matendo ya mitume au tunaizalalisha kabisa. Nimesema vizuri, neno la Mungu ni kama kioo iwezaye kufanya nini? Fred, shamani, njoo kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Si unaona huyu ndugu? Si huyu ndugu ameokoka na ni muombaji mzuri. Sasa katika uombaji wake kuna vitu ambavyo Kristo hawezi akamfanyia, ni yeye mwenyewe ndiye ambaye anaweza akafanya. Sasa neno linafananishwa na kioo. Frere muombaji mzuri, frere ni mwimbaji mzuri, frere ni mtoaji mzuri wa kanisani, lakini bado ni mzinifu, lakini bado ni mwongo, lakini haiko sasa ndio vile. Ni mfano. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bado mtembeaji njia mbaya. Sasa huyu atajisaidia yeye, anakuya huko. Neno ni kama anaangalia. Sasa unaona habari ya kioo. Hakuna mtu anaweza kajiona hapa yuko sijui na mabitu mabitu hivi mkio kisha kabia. Habari ya kioo ni kukuonesha jinsi huko ili kwamba ujisafishe vizuri na muonekano wako kuwe. Sasa wakati unakuja kwa neno la Mungu, ndugu anajiangalia katika neno la Mungu. Linasema aliyeokoka na anayekubali Kumfuata Kristo si mtu ambaye anayetoa kiungo chake kuwa sehemu ya viungo vya makahaba, lazima kitolewe na ndipo arisi ufalme wa mbinguni. Anaangalia mzuri, njoo hii hapa kukichwa, anasema hii ilifue to. Baba, tupigie ndugu makofi, anaweza kaenda kache. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye mtu aliyeokoka. Neno la Mungu siku baada ya siku linakurudisha kwenda kujichunguza. Hapana kwenda kuomba, kwenda kujichunguza. Na neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Kwamba kuomba ni vizuri, lakini na neno la Mungu likae kwa wingi. Maombi ni nini? Yesu tusaidie. Maombi ni mfano wa ahadi ambayo Mungu aliyosema juu ya maisha yako. Katika Isaya anasema aseme hataumba tasa wala hata ruhusu mimba zifanye nini? Ziharibike. Wakati wewe unaenda kuomba, hauna discussion ya mingi, no. Hauhitaji kushindana na ulimwengu wa giza kwa nguvu nyingi. Kitabu cha Yeremia sura 1 anasema kwamba mstari wa 11 aseme niko nyuma ya neno langu nipate kuli. Neno lako linasema ya kwamba hutaumba aliye tasa. Kwa nini mimi ni tasa? Na ndani ya kitabu cha Isaya anasema ya kwamba hakuna tasa. Kwa nini mimba ziharibike? Na ndani ya kitabu cha Isaya anasema hakuna mimba kuharibika. Ni neno, no. Kuomba haiko kupayuka, kuomba ni kurudilia yale masemi ambayo Mungu ameyasema. Sikiliza, napenda wana wa Israeli wanakaa utumwani, katika maombi yao hawakuomba Farao akufe. Katika maombi yao hawakuomba wa Misri wapotee, lakini walimkumbusha, sema kumbuka agano ambalo lililofanya na baba yetu. Ndio maana wakati anashuka kuja kumuona Musa aseme nimeona kilio cha wana wa Israeli na nimesikia maombi yao, lakini nikakumbuka agano ambalo nililoliweka na. Ndio maana nikasema ya kwamba mtu ambaye anayepaswa kuongoza maisha yake ni wewe mwenyewe. Kristo hata kuongozea kiungo cha siri. Baba, katika jina la Yesu niko hapa, nataka kuzini Baba, unisaidie nisianguke, na njoo vile. Na mwanamke yuko mbele yako, utaenda tu. Baba, niko hapo, nisaidie nisiibe. Wakati mafikiri yako yote shaona kama utaiba, utaiba tu. Lazima ujizuie. Nimeokoka siwezi kuwa mzinifu. Nimeokoka siwezi kuwa mwizi. Nimeokoka siwezi kuwa mtu wa kufanya vitu vya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na andiko ya mwisho. Kitabu cha Warumi. Andiko ya mwisho. Kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema hivi. Aseme basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ya ukamilifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini aseme na wasi kwa huruma zake Mungu itoweni miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu? Ina maana nataka kusema nini? Mwili wako wewe lazima ukubali kuwa dhabihu kwa Kristo wakati kufaao na wakati usio kufaa. Kristo akikwambia fanya hiki, fanya. Kristo akikwambia usifanye hiki, usifanye, kwa sababu ulikubali kutoa mwili wako. Ulikubali kutoa mwili wako. Yesu atusaidie sana. Kufa au kusulubiwa pamoja na Kristo. Nifunge kusema ya kwamba kama hatukubali kufa, hatuzalishi kitu kinachoitwa mabadiliko na tuwezi tukaheshimisha wokovu wetu. Wakati ungao unaona ya kwamba mwili wako ndio una nguvu kumzidi Kristo, Bado wokovu haujafika. Muombe sana Mungu ili kwamba akuzidishie nguvu ya kushinda hayo maovu. Wakati ungao unaona ya kwamba maisha ambayo unayotembea nayo ni bora kuliko wokovu wako, tambua ya kwamba ni hasara. Warumi anasema sema, kwa maana mshahara wa dhambi ni, bali karama ya Mungu ni uzima. Mshahara wa dhambi, ina maana dhambi ni bosi na mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo kila atendaye dhambi ni mfanyakazi wa dhambi, na mshahara wake ambaye atakaye kulipa ni mauti. Lakini ni mauti ya milele. Haiko mauti ambayo nimekufundisha ya Kristo. Lakini ukiwa mwenye haki, ukitembea sawasawa na Kristo, ukitembea vile ambavyo Kristo amesema, naamini ya kwamba kuna kitu ambacho kinaumbika ndani yako. Jaribu kuchunguza njia zako. Jaribu kuchunguza vile ambavyo unavyoishi. Jaribu kujiuliza kwa nini wengine wanakufa mimi. Jaribu kuchunguza. Ingiza mabadiliko katika njia yako. Ingiza mabadiliko katika yale ambayo uliyoyaamini ndani ya Kristo. Inakuwa utukufu kwa Bwana. Ni hasara umeokoka, lakini bado ni mtu ambao unawateta watu, unawatusi watu, unawakejeli watu, unaishi kwa chuki na watu. Ndani ya kanisa hujawahi kumfurahia hata mtu mmoja, unaishi kwa majigambo. Inakuwa kwako ni kama hasara. Aseme heri wenye moyo safi, 5:8 Mathayo, maana hao ndio ambao watakaomuona. Moyo wa kiburi haumuoni Mungu. Moyo wa majivuno haumuoni Mungu. Moyo wa majigambo hauwezi ukamuona Mungu. Ni moyo ambao uko safi, moyo ambao unaojiandaa kwa kumpokea Bwana harusi. Tunaambiwa ya kwamba mwisho unakaribia, lakini kabla ule mwisho haujakaribia, acha nikwambia kwamba mauti yako inaweza karibia, maana kila kitu kinawezekana. Ukifa leo na unamwimbiaka Mungu ngali bado ndani ya manyanga, unamfaidisha nani? Kuwa wima mahali ambapo ulipo. Na yule ambaye anaona ya kwamba kuna madhaifu ambaye anamshinda anaweza pita mbele aombewe. Hatutai ni madhaifu gani, ndio vile mnakuwa mnajishakia. Anaweza pita mbele na mchungaji yuko pale kwa ajili ya kuja kukamilisha. Karibu mchungaji kwa madhabahu na kukamilisha. Karibu mchungaji.